Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na DC wa Instagram, DC Mwijaku. Mwijaku bwana ameweza kujitokeza hapa kwa Marioo baada ya Marioo bwana kuwa ameposti hii ni video ya Paula
Dakika 1400.
akiwa anaimba huo wimbo na nini. So Mwijaku bwana hapa ameweza kujitokeza kwenye hii video ambayo kaweza kuiposti Marioo, na hii ni baada ya watu wengi sana kuwa wamedai kwamba bwana Paula Kajala mbona hawafanyii challenge wimbo na nini. So Paula kabidi afanyie challenge na Marioo akawa ameposti hiyo video. Sasa baada ya kuwa ameposti, kiukweli kila mmoja ameongea lake, lakini DC amekuja hapa na kujitokeza na kumtaka Kajala Masanja pia aweze kufanya challenge. Sasa DC akaomba kwamba kwa vile Paula yeye amefanya kwa upande wa Marioo kwa sababu ule wimbo si Marioo kamshirikisha Harmonize na Paula ameimba kipande tu kile ambacho Marioo ameimba. So DC akaomba Kajala Masanja bwana pia aweze kufanya kipande ambacho kaimba Harmonize, kwa sababu let's say Paula kaimba kwa ajili ya Marioo ambaye ni mwanaume wake, lakini pia sasa Kajala Masanja pia kama vipi afanye kipande cha Harmonize ambaye pia ni bwana wake alikuwa, unaona bwana lakini mpaka sasa hivi Kajala Masanja bwana hajaposti chochote kwenye akaunti yake Instagram na wala hakuna challenge yoyote ambayo imeshapostiwa popote inayomuonesha Kajala Masanja bwana akiwa anafanya challenge ya huu wimbo, na hii inaonyesha kwamba Kajala Masanja hapendi, hataki kushiriki kwa lolote kwa chochote katika kufanya challenge za huu wimbo, au labda atafanya lakini ni baadaye sana. Lakini watu wanashauri kwamba atakapofanya basi hakikisha kwamba anaimba kipande cha Harmonize, unaona bwana, kwa sababu Paula yeye ameshaimba kipande cha Marioo, ambapo Mwijaku amekuja na kusema woyo bado Kajala Masanja, woyo piga kelele Paula, umeua mpaka umeua tena. Sasa hapo watu wakawa wanasema kwamba Kajala Masanja jamani, anatakiwa aimbe kipande cha Konde Boy. Anasema kwamba ndio iwe hivyo tu, anasema kila mtu awe na mtu wake. Yakaja akasema kwamba Kajala Masanja kiukweli anatakiwa aimbe, afanye challenge ya hii ngoma, na challenge hiyo basi aimbe kipande cha Harmonize. So unaweza kuona hapo watu wengi wanasema Kajala Masanja kama vipi yeye aimbe kipande cha Harmonize ndio itakuwa fresh zaidi, kwa vile Paula tayari kaishaimba kipande cha Marioo ambaye ni mwanaume wake. Noma kweli kweli, kila mmoja ameongea lake. By the way, huyu hapa akaja pia akasema bado tunasubiri ya post hiyo verse iliyobeba hiyo nyimbo yote. Bado tunasubiri ya post hiyo verse iliyobeba hiyo nyimbo yote, maanake verse ya Harmonize. Kwa sababu kwamba oya we ukimwacha huyu mtoto anasema kwamba nitakushusha vyeo sana badi. Yakaja akasema kwamba kashem kazuri brother, sema kaambie kawashe taa. Yakaja akasema kwamba haya mafundi selemala. Yakaja akasema sema mwanangu Rayvanny nahisi kila akifika kileleni huwa anataja jina la huyu mtoto. Jamani, jamaa anampenda sana ex wake kuliko mtu yoyote yule duniani. Jamaa humwambii kitu kuhusu dear ex. Yakaja akasema kwamba kila wimbo lazima ataje ex. Yakaja akasema nasubiri mama mtu aimbe mistari ya Konde. Yakaja akasema hawezi, yani anaweza, yani anawaza kwa nini hata hii ngoma imetoka. Yakaja akasema nasubiri kuona Harmonize kwamba nasubiri kuona Harmonize ameposti. Mwingine pia maana yake huyu hapa anasema kwamba yeye anasubiria kuona Harmonize pia ameposti hicho kipande ambacho amekiimba Paula. Yakaja akasema ngoja nisubiri Harmonize pia amposti, kwa sababu kwamba wewe Paula hata akifa hatumziki. Yakaja akasema pia kwamba anajitahidi kushika nyimbo huyu binti, kwa sababu kwamba kaka Omari si ndoa ya Kiislamu ni siku moja tu. Anasema usimdhini bwana mtoto mzuri kama huyu, kwa sababu kwamba bado sijaona nachokitaka, hii posti sio sahihi. Yakaja akasema ngoma kali kweli kweli, tulikubaliana tu ni kazi.
Yakaja akasema kwamba ila wamechukua muda sana hadi kuposti. Waambie walikuwa na ngoja nini? Kwa sababu kwamba love is beautiful, tujiepushe na marriage delay katika maisha yetu. Manifestations are real. Yakaja akasema kwamba niweke mbali na Harmonize shauri yako. Anasema muulizeni DJ7. Lakini huyu hapa alikuwa anamaanisha muweke mbali. Yakaja akasema kwamba let's meet across the river. Yakaja akasema pia kwamba anawaomba msiachane. Kwa sababu kwamba wifi yangu shem lake, kwa sababu kwamba huba limekolea nazi. Yakaja akasema hatimaye mtoto ameamua kuifanyia challenge. Ingine pia akaja akasema Paula kama mimba hako nayo. Kwa sababu kwamba hatimaye jamani, kwa sababu kwamba Marioo badi mtoto pisi kweli kweli. Kwa sababu kwamba pasiwe atakayeshika comment yangu. Okay. Paula yuko mikono salama. DJ mlete Kajala Masanja na kipande cha Harmonize. Yakaja akasema pia kwamba aisee dada yangu unajua tena unajua tena. Sijui niseme nini ila Watanzania wanielewe tu. Mimi napenda kusema kuwa nauza brand Boxer OG pure cotton. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba nasemaje huyu? Anasema kwamba Marioo kama ni peace ulichagua isee. Yakaja akasema pia kwamba wacha we. Da, anasema kwamba mmedumu sana hadi raha. Anasema acheni tuwahesabie na kina Manara. Kwa sababu kwamba binti mrefu huyu kama alivyo kwamba kama alivyo chini, elewa neno mrefu. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba waukae hii ngoma tutoe nyingine aisee. Yakaja akasema pia kwamba mtoto kapoa bwana, huwa unamfanyia nini jamani? So ndo hivyo, hizo ni baadhi ya comment za watu ambao wameweza kudondosha hapa kwa Marioo. Wewe sijui una maoni gani bwana? Niambie kwenye comment section na subscribe pia kwa taarifa nyingi zaidi.
Hearts running wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.